Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa, ni kwa mara nyingine tena tunakutana na bosi wa Tambuu Motors. Kama bango linavyojieleza hapo, tumetembelea ofisi za Tambuu Motors. Naweza nikasema ni Tambuu Motors Headquarters. Moja kati ya kitu kilichotuleta leo ni recognition, kutambulika, heshima na mambo kadha wa kadha. Ni kijana ambaye anamiliki eneo hili, lakini pia ni moja kati ya wacha Mungu sana. Leo tutapiga naye story nyingi sana, atatueleza nini siri ya haya mafanikio, lakini na mengineo mengi. Bosi, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatujalia afya njema. Zaidi ya kushukuru kwa hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikujalia afya njema, anakuepusha na maradhi, anakuepusha na kila kitu, ile shari zote anakuepusha nazo. Kwa kazi yako ni kumshukuru na kusema asante sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na kazi zetu tunafanya kama vile tunavyopanga.
Moja kati ya tukio kubwa ambalo linaendelea kwa sasa ni Kizimkazi Festival, na naona ushatinga kabisa. Watoto wa mama Kizimkazi. Kwanza niseme hongera. Mwanzoni watu waliona Doto akizungumza akitambulisha Tambuu Motors na kuzungumzia ishu ya mama Kizimkazi. Saa hizi rasmi tunaona mama amewatambua bwana, na mnatambulika na taifa kwa ujumla. Umepokeaje hii kwanza?
Mimi nimepokea kwa furaha kubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan ana mambo mengi ya kufanya. Lakini ukiona kwamba kumbe hata sisi ambao tunajaribu kupiga kelele kupitia njia yetu ya mtandao inaweza kumfikia, ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu Doto amekuwa ni mtu ambaye anatumia maneno mazuri kufikishia jamii, hasa kuitangaza Zanzibar na Kizimkazi yake. Anatumia nguvu nyingi, anatumia kila kitu kizuri, lakini mwisho wa siku sisi ndio tulikuwa tunatarajia hili siku moja na rais naye aone mchango wetu ni upi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nimefurahi sana, lakini namuombea mambo makubwa zaidi zaidi kwa Doto yamfikie. Lakini na kwa upande wa rais tunamshukuru kama sisi vijana wake tumefarijika, tumeona namna gani kumbe hata yeye anaweza akatutia moyo wa kutupa hamasa, kwa sababu ukiona unafanya kitu mpaka rais kimemfikia na ameweza kukielewa, ni kitu ulikifanya ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sana sana, na namwombea tu Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais apewe afya njema, aongoze taifa letu vizuri na zaidi ya hapa, na mpaka ya kuongea naisha, eh. Lakini mtu ambaye nimefurahi, mimi binafsi nimefurahi kwa upande wa Doto, kijana wangu tumekuwa naye zaidi ya miaka 3, tumeanza toka hamna kitu, lakini leo paka taasisi kubwa kabisa ya nchi imeweza kumtambua na kumtaja, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sana sana, ila kwa upande mwingine nasikitika kwa sababu atanikomesha sana kwa maneno.
Unajua lazima akunyoshe.
Atanikomesha sana kwa maneno. Itabidi na mimi sasa niongee, jamani mama, na mimi kijana wako nitasemwa siku moja kwenye event chochote nijipenyeze penyeze na mimi nipate picha nimlipe huyu.
Okay, tofauti na watu wengi, mimi binafsi naweza nikasema nikakupongeza kwa moyo wako. Jambo la kwanza lililoanza unasema umefurahi sana kwa Dotto Magari kwa hatua ambayo ameifikia. Yawezekana wangekuwa wengine angeona Doto sasa ndo namkosa hivi. Nini hasa inayokupa nguvu ama huu moyo wa kueleza wazi umefurahi zaidi kwa ajili ya Dotto Magari?
Mimi ni muumini wa mafanikio ya mtu mwingine. Mimi dini yangu inasema ukimwombea mwenzio kheri, Mwenyezi Mungu anakulipa wewe zaidi. Kwa mimi hata timu yangu ingi wanaijua mimi mtu wangu, mimi niko radhi mwingine apate. Napenda sana maendeleo ya mtu mwingine. Kwa hiyo Doto ni mtu ambaye tumekuwa naye toka zamani, tumeanza kuposti mitandao ya kijamii, Doto amemjua watu, lakini mimi nashukuru sana Doto anakuwa mkubwa na mimi nataka awe mkubwa zaidi ya mimi.
Uogopi?
Siwezi kuogopa kwa sababu mwisho wa siku Allah anampa mtakaye hizi riziki, lakini Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo kwa mambo ya riziki Allah ndo anakadiria. Umeshanielewa? Kwa hiyo hizi kadari za Allah Doto ashapangiwa itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo huwezi kuchukia, huwezi kufurahi. Mimi nafurahi na namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenye aonekane zaidi, ang'ae zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahi kutoka moyoni kabisa kabisa.
Ni kitu ambacho nimefurahi kutoka moyoni, maneno ya Issa Tambuu, rafiki, bosi, kijana mwenzie Dotto Magari. Nataka nikupe nafasi ya kuzungumza na vijana kwa upana zaidi, na hili ndilo lilonileta zaidi. Tukiangalia maisha ya Issa Tambuu na Dotto Magari, ingekuwa ni wengine nadhani wasingekuwa marafiki muda mrefu sana. Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba kuishi na Doto ni shida, sometimes anamletea shida Issa, lakini Issa ni mvumilivu na mambo yanaenda.
Tuna kipi cha kujifunza kupitia maisha yako wewe na Dotto Magari mpaka saizi mmekuwa marafiki na mnakuwa pamoja?
Kwanza unajua kitu labda nadhani mimi tumekutana eh? Mimi napenda utani sana. Mimi katika maisha yangu napenda utani. Mimi hata familia yangu tunataniana. Kabisa kabisa ndo nataniana na mchumba wangu, mimi mke wangu tunataniana, ni friend, tunaishi kirafiki. Kwa hiyo Dotto ni mtu ambaye ananitania. Mimi napenda utani, anauza maneno ya maneno, mimi sija kuchukulia kitu serious. Mimi hata kuchukia kimi nachukulia ni utani. Kwa hiyo Dotto tumeishi naye kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mambo, yani anakifanya kwa ukweli, mimi nakichukulia ni utani na maisha mwisho wa siku yanaendelea. Lakini mwisho wa siku vyote tunavyofanya kwenye mitandao ya kijamii ni vitu ambavyo tumevipanga, tunatengeneza content tu watu wavifuatilie. Lengo letu sisi akaunti zetu za kibiashara ziende vizuri, lakini hakuna kile ambacho tunakifanya eti kikawa ni ukweli kabisa, hamna. Lakini tunashukuru sana Watanzania wametupokea. Sio wametupokea tu, wametupokea kwa ukubwa mzito. Tumekuwa miongoni mwa watu ambao tunafanya vizuri sana. Sasa tukufanya tunatazama vizuri, wanatufuatilia vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, nawashukuru, nawakaribisha sana Tambuu Motors.
Sawa. Tambuu Motors, turejee hapo. Bango linasomeka watoto wa mama Kizimkazi. Yes. Kwa nini watoto wa mama Kizimkazi na sio watoto wa Kitanzania?
No, unajua hiyo ni slogan ambayo Dotto alikuja nayo na bahati nzuri ilipokelewa kwa ukubwa sana. Neno Kizimkazi lilikuwepo tu miaka yote, lakini nadhani ukiangalia mwaka huu limefana sana limepata umaarufu, limepata content nini kutokana na ile maneno ambayo Dotto alianzisha, watoto mama Kizimkazi na hapa ipo, umeelewa? Ni kitu ambacho kilitake sana muda, kilichukua muda, yani kilipata umaarufu mkubwa. Kwa tukaona sio vibaya tukiweka ni bango letu, logo yetu ikiwa watoto mama Kizimkazi. Kwa sio kitu kibaya ya.
Sawa. Kwa maana hiyo naweza nikasema rasmi watoto wa Kizimkazi wanajulikana Tanzania.
Sasa rasmi watoto mama Kizimkazi. Na hapa mheshimiwa, hebu sikilizeni. Mheshimiwa Rais kamalizia na hapa ipo.
Ipo.
Nisikilizeni, mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kamalizia na hapa ipo.
Kwa ni rasmi sasa, msemo ni wa Dotto Magari.
Haina shida. Na bahati nzuri kila mtu anajua hilo. Kwa hiyo mimi bana na furaha sana. Yale ambayo nilikuwa nayataka kwenye moyo nadhani sasa yanakwenda kutimia. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunawashukuru Watanzania ambao wametusupport, vyombo vya habari, media. Kwa sababu mwisho wa siku media ndio ina push mambo haya, yanamfikia rais, yanamfikia na mtu yoyote. Lakini sio tu vyombo vya habari, wala Watanzania ambao wanaacha shughuli zao wanatunga mkono sisi, wanatumia bando, wanatumia muda, yote ni kuonesha mapenzi. Sasa mwisho wa siku unaweza kufanya kitu lakini watu wasipokifuatilia hakiwezi kupata content. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawakaribisha sana Tambuu Motors. Yeah.
Inawezekana safari hii watu Dotto amekuja kuwaaminisha kwamba ni mtu wa namna tofauti. Alipopewa nafasi ya kuzungumza hakuwa na maneno mengi na alitumia hekima kubwa sana. Na leo mama akamtambua kama mtoto, mwanangu kabisa, mtu wa Kizimkazi. Ni yapi ambayo tuyafahamu kwa Dotto? Hilo la kwanza. La pili, zungumza na Dotto Magari, hatua aliyofikia, kipi anatakiwa kuongeza ama kupunguza kwa sasa?
Hami kwanza nampongeza sana, afanye vizuri zaidi ya hapa. Sasa tulikuwa tumetarget kuongea na washikaji, lakini sasa mbele tutaongea na serikali kwa ujumla. Kuongea na serikali kunahitaji tutulie akili, tujue tunazungumza nini, tujue tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo la kukaa na kushauriana, lakini mwisho wa siku tutafikia pale tunapopataka. Yeah.
Tusiyoyafahamu kuhusu Dotto, maana ile hekima imetushtua wengi, tujua Dotto pale atazungumza bwana.
Sasa msichokijua ni kwamba Dotto anaogopa kwanza serikali sana. Ujanja wake wote, lakini mambo ya serikali na yeye ni vitu vivi anaogopa sana. Kwa hiyo maana hata akipewa kuna shughuli yote ya serikali anakuwa makini, anaona hata ongea nini. Ukiona maneno yote alibwisha pale. Pale hamna kumsema Isa sio na kipara wala ile kanywea, lakini mwisho wa siku unajua kila kitu cha ugeni kina mwanzo. Nafikiri baadaye atafanya vizuri zaidi, akipewa nafasi ataweza kuzungumza speech nzuri na Watanzania watamuelewa, na sisi ndio furaha yetu, nadhani atafanya vile ambavyo tunavyotaka.
Sawa. Uzuri ni kwamba kazi nzuri inaonekana. Kinachowatambulisha zaidi Tambuu Motors ni naamini ni ubora wa kazi zenu. Hata kama mnaficha, hatujawahi kusikia watu wakilalamika sana kuhusiana na aina ya biashara yenu. Ni misingi gani ambayo mmeiweka kupitia biashara yenu ambacho kinawafanya mpaka saizi Tanzania ni yenu bwana? Dotto yuko pale, Isa yuko pale. Kuna muda mnatuchanganya. Kipi kinachofanya hatujawahi kusikia kesi zozote zinazohusu biashara yenu?
Cha kwanza ni uaminifu. Kwa sababu mwisho wa siku biashara inatakiwa ufanye kwa uaminifu mkubwa sana. Tunafanya biashara kwa uaminifu mkubwa, tunawajali wateja wetu, tunawapa tu huduma bora. Sio tu bora huduma, tunawapa huduma bora. Tunaigeuza wateja wanakuwa ni familia yetu. Kwa hata mteja akiondoka kwetu, anapeleka kwa balozi bwana wale tunafanya nao biashara, lakini ni watu wazuri sana. Hatukatai matatizo yapo, lakini yanapotokea matatizo sisi tunabeba kama ya kwetu. Sasa mwisho wa siku sisi tunauza magari used haya yanatoka Japan. Sisi Hatuyatengenezi. Kwa hiyo lazima kutoka kuna kuyahendo, na kinachotokea chochote basi tunakibeba. Tunaona namna gani mteja anatoka ameridhika, alitoa pesa, lakini sisi tulomuuzia chombo na sisi pia tumeridhika. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo silaha kubwa ambayo imetufanya mpaka sasa hivi tumefika, na Watanzania wanaendelea kutuamini na wanaendelea kutusupport na kutuunga mkono. Lakini mimi kubwa nawashukuru sana kwa sababu wauza magari nasemaga kila siku wako wengi sana, lakini ikitokea wewe unaaminika, watu wanakufuata wewe, ni kitu kizuri sana sana sana. Mimi nawashukuru sana na naomba tu kwa Mwenyezi Mungu awajalie nao wale wanaoyataka wafanikiwe, wapate pesa waweze kutuletea na sisi.
Na vitu ninavyokupenda ni Mwenyezi Mungu kuwa pale sana mbele, alafu kiangalia kijana mdogo hela nyingi, alafu Mwenyezi Mungu mbele. Isa,
Lakini sasa ni kitu kutokuelewa tu. Sisi duniani tunaishi miaka 50 tu, ikizidi 60, lakini sisi tunakuwa tumeshazeeka, hamna tena chochote utachokifanya, yani huwezi kufurahia yale maisha. Kwa hiyo maisha mazuri ni yale ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Unaishi duniani lakini unakuwa na hofu kwamba mwisho wa siku mimi nitakuja kufa na dunia nitaiacha. Unaambia dunia ni starehe ndogo tu ya kufambaza. Kwa hiyo tunataka tuishi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa kumuomba tujalie mwisho mwema. Umeelewa? Yaani kuishi ile kutokuwakosea wengine, kujifanya wewe ni mjinga. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku fedha hazikusaidii chochote. Yaani fedha ni sehemu tu ya kukusaidia uishi maisha mazuri hapa duniani, wasaidie wengine, umeelewa? Hapo ndo maisha yalivyo.